Niliyoko mbele yenu ninaitwa Deusdedith Isaac Soka. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha wilaya ya Temeke, lakini pia vile vile ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Grounders. Leo tupo hapa mkabala kabisa na Central. Tulitoka polisi kuitikia wito wa polisi siku ya leo kwa ajili ya kwenda kuchukua simu zetu. Kama tutakumbuka mwaka jana 2023 Juni tarehe 19 siku ya Jumatatu kama leo, ambayo sisi tuliita Blue Monday, tulitisha maandamano ya amani, na maandamano hayo yalikuwa yanapinga mkataba mbovu wa bandari, lakini pia tulikuwa tunapinga mswada wa tisi ambao tulikuwa tumeona kuna sheria ambazo zilikuwa zinaenda kukiuka haki za binadamu. Sasa baada ya kufanya yale maandamano siku ya Jumatatu kama leo ambayo sisi tulibatiza kwa jina la Blue Monday, ikiwa ni siku mahususi kwa ajili ya kupigania rasilimali zetu ambazo mpaka muda huu tunaendelea kupigania. Wanaharakati wengine pamoja na wapiganaji wengine waliweza kukamatwa na maandamano yale yalizuiwa kinyume na sheria na baadhi ya devices zetu zikakamatwa, lakini tulitoa tamko kwamba tutawapeleka polisi, tutawapeleka mahakamani. Baada ya kusema kwamba tutawapeleka mahakamani, wamekubali kutoa simu zetu, na leo tumechukua baadhi, wameshachukua simu zao, na wengine ambao waliwasiliana na sisi tunawaambia waendelee kwenda kuchukua simu zao kwa sababu tayari wameshakubali kutoa simu, na ninafikiri wametupa ushirikiano leo wa kutosha. Lakini vile vile tunaendelea kutoa wito kwa maofisa wa bandari akiwemo DCO wahakikishe kwamba simu zangu pamoja na devices nyingine wanazozishikilia basi waweze kuzirudisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni kinyume kabisa na sheria walivyofanya kwenda kuvamia nyumba yangu pamoja na kunikamata, aina ya utekaji na kuhakikisha wanachukua devices zangu. Kwa nchi zenye demokrasia kufanya phone tap, yani kuingilia mawasiliano ya mtu ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini vile vile kwa nchi za kidemokrasia kuingia nyumbani kwa mtu mpaka chumbani pia ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo huu mtindo na hii thread imekuwa ikifanywa na jeshi la polisi sio kitu kizuri, na inaendelea kushusha heshima ya taifa letu na kufanya taifa letu iwe sehemu ambayo sio sehemu ya kidemokrasia. Hilo ni moja. Kwa hiyo tunataka jeshi la polisi liendelee kufuata sheria, liendelee kusimamia sheria, liendelee kulinda usalama wa raia na mali zao kama wanavyotakiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala lingine, ninatoa mwito na wito kwa vijana wote nchi nzima kuhakikisha wanaungana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushiriki maandamano ambayo yanafanyika Kagera na sehemu nyingine ambazo zilizotangazwa na ratiba nyingine zilizotangazwa. Sisi wa Dar es Salaam bado tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba tukianza maandamano ya hapa Dar es Salaam na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikifanya maendeleo ya hapa, maandamano ya hapa Dar es Salaam, basi tujitokeze kwa wingi tuhakikishe tunapigania nchi yetu. Tukumbuke mswada wa sheria ambao uliopitishwa tayari bado unaifanya uchaguzi au bado unaendelea kumnyima haki mwananchi na raia wa Tanzania kupata viongozi ambao wanatokana kwa kura za wananchi. Miswada ile bado ni miswada ambayo tunasema ni kwamba ni miswada ambayo inasababisha tume inakuwa sio huru. Kubadilisha jina la tume na kuita huru hakufanyi tume iwe huru. Kinachofanya tume kuwa huru ni ule uwezo na usimamizi wa wale wasimamizi wawe ni watu ambao ni independent. Lakini tukiangalia bado swala la katiba mpaka sasa hivi halijapatiwa ufumbuzi, na tunaenda kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huu unakuwa unagibikwa na ila na ukiukwaji wa haki za binadamu kutokana na sheria zetu legelege. Kwa hiyo tunaitaka serikali pamoja na Rais Samia kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, then tuende kwenye uchaguzi ambao utakuwa ni huru na haki. Sasa swala la bandari sintalizungumzia kwa leo kwa sababu Tunaendelea kusoma makaratasi na makarabasha yetu. Tutakuja na tamko kuhusiana na TPA pamoja na DP World na nini msimamo wetu sisi kama vijana. Lakini nikizungumzia ripoti ya CAG kwa uchache kidogo, tutazame na tuangalie. Kwa mfano ripoti ya CAG mwaka 2021 2022, tukiangalia kile kutoka kwenye kipande cha Mwakutupora mpaka Tabora, kulitokea ubadhilifu wa shilingi trilioni 1.7. Lakini kutoka Tabora mpaka Kigoma kipande hicho ukatokea tena ubadhilifu wa trilioni 1.7. Kwa hiyo jumla kuna zaidi ya trilioni 3.4 ambazo mpaka sasa hivi tunavyozungumza TCRA, yani shirika la reli, kumetokea hasara kubwa namna hiyo. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuwa responsible kwenye hilo swala. Hakuna mtu yoyote ambaye amechukuliwa hatua kwenye hilo swala. Lakini tunatazama jeshi letu la polisi wanahangaika na vijana kama kina Sikununu. Wote tunamfahamu Sikununu ambaye alikuwa ni mtu ambaye aliweza tu kutoa maoni yake kupitia mtandao wake wa Twitter. Lakini Sikununu ameweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini alipigwa pia. Aliweza kupigwa pia. Lakini katika kupigwa huko bado pia simu zake wamezichukua, lakini pia walimpeleka jela na alipelekwa mahakamani na akafungwa kwa sababu alikuwa hajapata hata advocate wa kumtetea. Kwa hiyo alifungwa mwaka mmoja ama alifungwa mwaka mmoja ama kulipa faini ya 100,000. Vitu vyake vya ndani ameweza kuuza, kwa hiyo ndugu akamlipia ile 100,000, lakini mpaka sasa hivi maisha yake hayako vizuri, na ukizingatia na mwenzake ambaye pia ni mjamzito. Sasa tunaona vijana kama hawa maskini ambao wanateseka kwa ajili ya vitu vidogo ambavyo ni vitu ambavyo tunaweza tukasema, yani kumwambia rais ampikie mume wake aliwezi likawa ni kosa kisheria, kwa sababu hata rais mwenyewe alishawahi kusema kwamba anaenda kumpikia anampikia mume wake. Kwa hiyo hilo sio kosa. Lakini vijana kama hawa wanapata shida na vijana wengine wanapata shida. Lakini huwezi kukuta kauli ya mwenyekiti wa vijana CCM wa Kagera ambaye alisema wanaoikosoa serikali wapotozwe akiwa suspendable na jeshi la polisi au akikamatwa na jeshi la polisi. Hawezi ukakuta vitu kama hivyo. Lakini mtu anafikia hatua ya kuvunja haki kubwa ya kuishi ya binadamu. Huyu mwenyekiti wa vijana CCM hajachukuliwa hatua yoyote. Lakini pia niwaambie vijana walioko Kagera wahakikishe kabisa mtu yote ambaye atakayepotea basi huyo mtu awe responsible kwenye hilo swala. Lakini tuangalie trend ya watu kupotea, tuangalie watu jinsi ambavyo wanavyopotea, tuangalie jinsi watu wanavyonyimwa haki zao. Kwa hiyo tunataka jeshi la polisi, tunataka serikali kuhakikisha wanapigania haki, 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 haki. Baada ya kusema hayo, nipende kuwatia moyo watu wote ambao waliopigana kipindi cha June elfu mbili na nani, tarehe 19 mwezi 2023. Leo wameweza kupata haki yao, japokuwa ni haki ambayo ilicheleweshwa. Simu zao, pamoja na kwamba simu zile zilikuwa zina mawasiliano ya kibiashara zikawa seized pasipokuwa na sababu yoyote, lakini leo wamezipata, kwamba tukubali na mfano huu mdogo utupeleke kuendelea kudai haki yetu kila inapoitwa leo. Baada ya kusema hayo, ninapenda niwashukuru, lakini niweze kusema Sertinius continuous, yani aluta continuous. Tuendelee kupigana, mapambano yaendelee, hakuna kuchoka, hakuna kumwogopa mtu yoyote. Tufuate sheria, tuwe ni watu ambao tunatumia hekima wakati wa ukosoaji wetu, tuwe ni watu ambao tunatumia busara, lakini linapotokea swala ambalo tunaona tunatakiwa tutumie nguvu, tusiache kutumia nguvu ya umma, kwa sababu sisi ndio wenye nchi, na ibara ya 8 inataka serikali ndio iwe inasikiliza wananchi wanataka nini, na sio wao watuletee matakwa yao. Ukiangalia hii nchi inakuwa maskini kwa sababu ya ujinga na bad governance ya nchi yetu. Ukiangalia kuna mianya mingi ya rushwa, kuna matumizi yasiyokuwa na tija ambayo yanaenda kuumiza wananchi, lakini serikali hii inaendelea kudili na vitu vidogo vidogo kama maoni ya wananchi ya kwenye mitandao. Unamkamata mtu unaenda kumfunga, na mpaka sasa hivi anaendelea na kesi zake. Kwa hiyo tunaomba wananchi pia wawe bega kwa bega kwa kijana wetu Sikununu ili tuweze kumtetea na haki yake iendelee kupatikana Sisi tunajua kabisa kwamba sisi kama wananchi na sisi kama watu ambao tuna uchungu na taifa letu tutaendelea kupigana kila itakapoitwa leo. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana waandishi wa habari. Hapa tulikuwa Central, na sasa hivi tunaelekea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na movement nyingine na kwenda kwenye maandamano ambayo yanaendelea. Nashukuru sana, asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.